Jeshi la polisi mkoani Mbeya limekanusha kuwa tukio la Halfan Mwambene mwenye umri wa miaka 17 mkazi wa Karobe jijini Mbeya aliyekutwa amejinyonga Januari 17 haihusiani na matokeo ya mchezo baina ya Mbeya City na Simba kama ilivyosambazwa mitandaoni, huku likitoa angalizo kwa wananchi kutoa taarifa rasmi kwenye vyanzo husika kabla ya kuhabarisha habari zisizo za ukweli na kuleta taharuki. Bwana, hii ni Talent Online TV. Asante wewe ambaye umekaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii. Fanya hivyo ikiwa ni Instagram, Facebook na hapa YouTube. Sasa katika mitandao ya kijamii imeelezwa kuwa kijana huyo alijinyonga kufuatia Simba kupoteza mchezo wake dhidi ya Mbeya City kwa bao 1-0, huku akiacha ujumbe kwamba naipenda Simba na nizikwe na jezi ya Simba. Akizungumza na Talent Online TV Januari 19 mwaka huu, kaimu kamanda wa jeshi la polisi mkoani Mbeya Chris Mosiani amethibitisha kutokea kwa tukio hilo, akisema marehemu alikuwa amejinyonga kwa kutumia kamba ya chandarua akiwa kwenye zizi la ng'ombe. Alisema chanzo cha tukio hilo bado hakijafahamika, jambo ambapo jeshi la polisi linaendelea na uchunguzi, akibainisha kuwa tukio lilitokea saa 1:30 asubuhi na sio baada ya mechi hiyo, akieleza kuwa taarifa za mitandaoni hazina ukweli wowote. Anasema anashangaa tukio lililotokea asubuhi, mpira ukachezwa jioni. Je, marehemu alijiwaje kwamba Simba atafungwa hadi kujinyonga? Aliweza kuuliza. Lakini pia anasema kijana huyo alikuwa anachunga ng'ombe ambapo alikutwa amejinyonga kwa kamba ya chandarua. Bado tunaendelea na uchunguzi. Ni waombe hao wanaosambaza taarifa za uongo kuacha mara moja, watafute vyanzo vya uhakika ili kuondoa taharuki kwa jamii. Kamanda huyo pia amethibitisha kutokea tukio la mwalimu wa shule ya msingi Kambarage ya jijini Mbeya ambaye alikutwa amejinyonga, akieleza kuwa bado naye chanzo hakijafahamika ama hakijajulikana na jeshi la polisi endelea kufuatilia kwa undani sababu za tukio hilo. Bwana, mambo ndo hivyo yalivyo, na taarifa zilikuwa ni nyingi sana kunako mitandao ya kijamii kuhusiana na shabiki yule ambaye alijinyonga siku ile ya Simba ambayo ni tarehe 17 Jumatatu. Simba aliweza kupoteza mchezo ule kwa kufungwa bao 1-0 na ikasadikika kwamba matokeo ndo chanzo cha yeye kujinyonga. Sasa jeshi la polisi limeweza kutoa ufafanuzi kwamba bado taarifa hizo sio za ukweli. Bwana, kaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na YouTube. Talent Online TV. Asante.